Za kampuni ya Silverstone zisihudumu kwa muda wa wiki moja ili kutoa nafasi kwa uchunguzi kuhusiana na msururu wa ajali ambazo zimehusisha ndege za kampuni hiyo. Wakati huo huo, halmashauri hiyo pia imesimamisha kwa muda leseni za kuhudumu za kampuni ya ndege ya Sac Air Company ambayo hutoa huduma za usafirishaji wa mizigo na ile ya Adventure Aloft kwa madai ya kukiuka kanuni za usafiri wa angani. Haya yametangazwa leo Jumanne na mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Gilbert Kibe alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uchukuzi katika ukumbi wa kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, Kibe ameambia kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kwamba uchunguzi unaoendeshwa na mamlaka hiyo kuhusu ajali za ndege haulengi kampuni ya Silverstone pekee bali kampuni zote za safari za ndege.
With effect from today, Mr. Chairman, a provisional suspension has been issued of 7 days to Silverstone Air for a particular aircraft type, which is the Dash 8 aircraft. That means they cannot operate the Dash 8 aeroplane for the next 7 days until we come up with a final report on what may have happened with that tire falling off. So that particular kind of aeroplane has been suspended from flying with effect from today.